Usikatae kukosea.
Eh.
Nikasema okay, pengine nilikosea, nilikurupuka. Okay, I see something there new. Okello Buba age of course investment yake wale Mwenyezi Mungu awabariki, hilo ni advantage sana kwa Yanga.
24, 25.
Ukiangalia Mzize kwa kasi yake, ubora wa Okello, ukimwangalia Buba, ukimwangalia Depu, I say kuna kesho kutwa nzuri kwa haraka nasema hivyo. Naona Maxi.
Mimi namchukulia Buba kama ni miongoni mwa wachezaji wenye bahati kubwa sana na matumaini atafanya kitu kikubwa sana Buba, tofauti na watu ambao watategemea. Cha kwanza, unaanza mchezo wa kwanza, sawa? Na mgongoni namba ngapi? 13, sio? Namba 13. Umefunga dakika ya 13.
Oh.
Umekuja kufunga tena dakika 23.
Oh.
Kuna kitu kinazungumza pale katikati.
Tatu tatu.
Ni mtu mwenye bahati toka kwenye njia. Sasa huyu ameingia, hakuna nyimbo zilizoimba kuhusiana na Buba.
Unajua nyatunyatu yake
Kama Depu.
Hakuna yeye alivyoingia ndani,
itambeba sana hii. Hii nyatunyatu hii itambeba, hamna pressure.
alivyoingia ndani ya Yanga hakuna mtu amempa matarajio makubwa, ila sasa ameshaanza kuonyesha, watu washaanza kuonyesha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi namuona ni mchezaji mwenye bahati ambaye ataonyesha kitu ambacho watu hawakutarajia.
Ilikuwa kimya kimya.
Ni Mayele mpya huyu, inawezekana. Nakwambia ni Mayele mpya.
Hem, tuambie nini?
Buba.
Buba.
Wakati mechi inaendelea, naamini kabisa kama kuna mabeki walikuwa hawaangalii mpira, basi makocha wao wapigia simu, umemuona huyo? Yani Buba ukiweka tu pass, hata kama unakosea wewe weke tu mbele, hiyo ni assist hiyo. Yani wewe kosea, weke mbele kwa Buba, hiyo ni assist, atafika tu.
Ni assist.
Buba.
Federation Cup nchini Tanzania kulikuwa na games nyingi sana ambazo zimepigwa siku ya jana, sivyo?
Mm.
Ukifuatilia mfululizo wa matokeo nadhani hakuna kigogo ambaye ameanguka kwenye zile matches
Yeah. Na dozi zimekuwa nyingi. JKT kampa mtu chuma 7.
wiki.
Eh.
Ni timu ambayo ilikuwa inaishangilia nani ile?
B19.
Pan Africa. Kuna mtu alisema chama lake.
Just in case.
Yes.
Wamekula chuma 7.
Yeah, mimi nilisema nina hamu
Acha bwana.
Ah, okay.
kuona siku moja akicheza na Yanga.
In African.
Kuna historia yao ndani. Huwa inakuwa ni zaidi ya mechi ambayo ipo ndani ya nini? Ya pitch.
Okay.
Ndio nilikuwa nimemaanisha hivyo. Yaani mimi nikatoke kwa ai jamani, JKT jamani kwa pani.
Mbona
Kinaniuma nini mwilini?
ulitaka kuitaja hiyo timu unaishabikia?
Eh?
Ulisema ulitaka kuitaja hiyo timu unaishabikia?
Ili iweje?
Nimesikia kama ulitaka kuitaja hivi hapa. Sio ukasema yani mimi nitoke kwa afu niende.
Kwani kuna shida?
Mimi ni JKT Tanzania kwa sababu ni jeshi la kujenga nini?
Eh. Ndio. Taifa.
Taifa. Ile ni timu yetu wote.
Eh.
Na kwa haraka kwa sababu ya kimpira wa miguu siwezi nikatoka kwa JKT nikaishabikie Pan Africa kiukweli.
Pan Africa.
Sawa, matokeo katika matches, Mbeya Kwanza wameshinda mabao 5-0 dhidi ya FGA Talents. Kagera Sugar wenyewe pia wamepiga mtu chuma 5-0 Mighty Elephant. Geita Gold na wenyewe pia walishinda bao 1-0 dhidi ya Kajuna FC. Ken Gold pamoja na Magereza, hii mechi haikuchezwa, sivyo? Lakini B19 na wenyewe pia wameshinda chuma 7-0 dhidi ya The Jau FC katika mechi ambayo imepigwa kituo cha ufundi cha TFF. Nadhani Monday tutakuwa hapa na coach Twaha Bembaya wa B19.
Yes. Yes.
Ndio.
Yes, ndio amepigisha mtu wiki huko na mwenyewe.
Dozi nyingi sana hii.
Wakati wengine wanaishia chuma 2.
Yeye kapiga 7.
Yeye kamtia mtu 7.
Bana Barbarian wenyewe pia wamemaliza kwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Kijiwe Nongwa, lakini kwenye hatua ya mikwaju ya penalty Kijiwe Nongwa wameibuka na ushindi wa mikwaju ya penalty 4-2. Songea United wenyewe wameshinda mabao 2-1 dhidi ya Vijana Sports Club. Bigman FC wenyewe wametandikwa bao 1-0 dhidi ya Nyika FC, wakati Young Africans ndo hao wakishinda mabao 2-0 dhidi ya Cosmopolitan. Lakini kikosi cha polisi Tanzania dhidi ya THB, hii mechi imesogezwa mbele, haikuchezwa. Lakini Hausung wenyewe wameibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya West Singers. Stand United wenyewe wameibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Mabao FC, wakati African Sports wenyewe wameibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Kilimo FC. JKT Tanzania ndio hao wamemchabanga mtu chuma 7-0. Yes, Mtibwa Sugar the Bavarian na wenyewe pia wameibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya IAA. Na Pamba Jiji wenyewe almanusura hii ngoma tunaita chupu chupu, kwa
Halo.
Dabi hiyo.
sababu full time wanamaliza kwa sare ya bao 1-1 kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, ndio Pamba Jiji wanaibuka na ushindi wa mikwaju ya penalty 4-2. Mashujaa FC wenyewe kutoka Lake Tanganyika Kigoma kule wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya NKIM FC. Sasa taarifa kutoka katika mechi ya Young Africans hiyo ambao wameibuka na ushindi wa mabao 2-0, amesikika hapa akizungumza coach Pedro wa Young Africans baada ya ushindi huo.
Everybody dream,
Kila mmoja amefanya vizuri na kila mmoja amefurahia kucheza.
everybody are very excited to play. And we knew before that Cosmopolitan for sure will come very excited and to challenge our players also, because we launched some players today for the first time in the lineup.
Kwanza sikuwahi kuijua Cosmopolitan, lakini wamekuja na mchezo mzuri na wamewasumbua vijana wangu. Kwa sababu nimewatambulisha wachezaji wapya kwenye kikosi cha kwanza. Mfano, Buba, Casemiro, nimewajumuisha kwenye mchezo huo.
In case of and Casemiro debuts this season.
Ni jambo zuri kuwapa nafasi ya kucheza kwa wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza kwenye timu.
So it's important also that they have the opportunities.
Kwa hiyo hii ndiyo nafasi yao ya kucheza.
So many chances to play in the role with the team also have a chance to play. We challenge all
Tutazisumbua timu zote kwa sababu nina kikosi kipana. Kwa hiyo nitazisumbua timu zote.
our
Sisi tupo tayari, hayo ndiyo maagizo yetu ya ndani.
orders must be ready.
Kuna baadhi ya wachezaji wana viwango vizuri, lakini wengi sio sana.
We call for you. Some made a good performance, another
Ila muhimu ni mwendelezo, kwa sababu wachezaji wengi wapo vizuri, lakini mwendelezo wao haupo kwenye viwango ambavyo mimi navitaka.
then the consistent was not in the level we want.
Bwana, hiyo ni taarifa kutoka Young Africans. Amesikika hapo coach Pedro akizungumza kuhusiana na ushindi ambao ameupata dhidi ya kikosi cha Cosmopolitan. Lakini Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, na mwenyewe pia amesikika akizungumza baada ya huo ushindi wa wananchi.
Wakati mechi inaendelea, naamini kabisa kama kuna mabeki walikuwa hawaangalii mpira, basi makocha wao wapigia simu. Umemuona huyo? Yaani Buba ukiweka tu pass, hata kama unakosea wewe weke tu mbele. Hiyo ni assist hiyo. Yaani wewe kosea weke mbele. Kwa Buba hiyo ni assist. Atafika tu. Buba huyo hatari. Hizi.
Unajua mchezaji ni mchezaji tu by the way.
Amekimbia kwa kina nani bwana na wewe bwana?
Nisikie mzee wa
No.
Wewe timu nimebaki
Just
mida, mimi
timu ngumu kama ukuta ile timu gani?
no. Umeona, no, umeona just in case.
Yeah.
Wewe kama mzito ni mzito tu always. Yaani kama hujui kukimbia.
Anaweza kapita vile kwa Azam.
Mimi nakwambia no.
Kina Mendoza wale Famasiala wale.
sisi tushazoea katika ligi tuna timu zetu zile kubwa, tunazijua.
Hata game approach inabadilika. Umesikia?
Tuzisubirie aje kucheza fanye
Umesikia?
Mi bado.
vizuri.
Umesikia?
Mimi kwangu bado.
Mimi nimempitisha.
Mi bado.
Mimi nimempitisha zaidi ya 100% mpaka nimeandika jana muda ambao mpira ulikuwa unaendelea pale nikaandika nikasemaje hivi mnamuangalia Buba mikimbio yake?
Wewe tena.
Lakini angalia kwanza timu waliocheza nayo.
Buba amenikumbusha, sawa sawa. Amenikumbusha Jimmy Vardy.
Acha bwana.
Sasa ile
Buba na Jamie Vardy.
amenikumbusha Jimmy Vardy ambaye anakimbia, ukimpa pasi kwenye penetration hivi, ukimwekea nitangulie, anachomoka.
Sema kwa mastriker kuwa sprinter hatari sana kwa height ile.
Unajua very, yani yuko very serious. Umeona sasa ile ndio asili ya Young Africans. Unajua Young Africans tangu zamani asili yake ndio hiyo, kutafuta yani kuwa na mawinga ambao wana kasi. Young Africans akiwa na imara zaidi kwenye mawinga ambao wana kasi. Mimi nakwambia mnamkumbuka Tuisila Kisinda jinsi ambavyo alikuwa anaingia Young Africans. Watu hawakuwa hawakumuelewa, lakini kwenye mchezo wa kwanza tu mtu ulimuona mikimbio yake. Kwa hiyo kwa Buba jinsi ambavyo amecheza jana, no matter what, amecheza na timu ambayo ni ndogo, unaweza ukasema hivyo, lakini mikimbio yake unamuona inamtamanisha. Kuna wachezaji jamani wamecheza timu ndogo lakini wakikimbia wanaanguka. Mifano siko.
Yeah.
Yaani mtu anacheza timu ndogo lakini performance yake ni ndogo pia. Huyu mtu anacheza timu ndogo performance yake ni kubwa. Kufunga mabao jamani, na urudie tena soka nyepesi.
Yeah.
Angalia bao alilofunga la pili lile. Kipa kwa ameshasogea amelifinya lango, lakini ametafuta posti ya kule kanyonga. Kama hujui kufunga pale unakosa sizi ya. Kuna baadhi ya wachezaji wanakosa maeneo kama yale. Yaani kipa kashasogea kalifinya amelipunguza lango, alafu yeye ameangalia amefunga kwenye posti ya kule, alafu ile pasi akashapigwa kapewa pasi ya mpenyezo. Kwangu mimi naona ni mchezaji mzuri, tuzidi kumwangalia kwa sababu Young Africans ana game mbili hapa kabla ya dabi.
Yeah.
Anakuja kuongeza kitu.
Sema Sizi wewe. Sizi wewe mchokonoaji sana. Sizi hapa alituletea hoja baada ya Okello kutua na Depu. Kama mnakumbuka akahoji, na maana Yanga wanaandaa kina Pacome wengine. Mnakumbuka hili swali? Alafu tukamkwepa kwepa, oh Pacome tusimlight off
Ndio.
System.
Lakini system Okello systems. Yani binafsi jana nikasema ngoja niingie ujinga. Unajua usikatae kukosea.
Ndio.
Nikasema okay, pengine nilikosea, nilikurupuka. Okay, I see something there. New. Okello, Buba, age, of course.
24, 25.
Investment yake wale Mwenyezi Mungu awabariki. Hilo ni advantage sana kwa Yanga. Ukiangalia Mzize kwa kasi yake, ubora wa Okello, ukimwangalia Buba, Ukimwangalia Depu, I say kuna kesho kutwa nzuri kwa haraka, nasema hivyo. Naona Maxi pumzi inavyoendelea kukata, Maxi tunamjua anavyo suffocate second half siku hizi. Nilikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunamuona mpaka tone la mwisho Maxi huwa anakuwa vile vile, lakini nowadays tunajua inakata 67 70 Maxi hawi yule, na delivery yake si ile ambayo tumeizoea ya kuwa na ushindani ambao ameanza nao dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Backup plan ya Yanga naiona ni nzuri. Of course Buba ametuambia ana kitu ambacho atakuja kutuonesha kwenye ligi yetu, na ndivyo ambavyo sisi tunataraji kuona ubora wa wachezaji wazuri kama hawa. Zamani tulikuwa tukiona cream kama ile, tunapewa watu ambao tayari wana majeraha ya kujirudia kama kina Bajaber hawa, lakini utapewa mchezaji ambaye tayari jioni, jua la jioni kama Saido Ntibazonkiza, inakuwa ni short term plan. Upewi mchezaji ambaye yupo kwenye umri wa miaka 23, 24, 25 mpaka 6 ambaye anakuja kwenye nchi yetu na kutupa kitu kikubwa. So kwangu mimi naona ana kitu atatuongezea kwenye ligi yetu, lakini siwezi kusema moja kwa moja tayari eti Yanga wamelamba dodo kwa haraka, siwezi kukurupuka.
Justin, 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 mnamkumbuka Ikangalombo?
Yeah. Yeah.
Kuna game moja Yanga alikuwa anacheza pale KMC.
Alionyesha, ilikuwa Ramovic ndo alimchezesha mara ya kwanza.
Sawa. Umeona ule mstari wa kati ule. Ule mstari ambao unagawa upande huku kwa mpinzani huku kwenu, si ndio?
Yeah.
Tulikuwa tumekaa upande huku waandishi wa habari tunapokaaga hapo. Ikangalombo kuna nadhani ni Baka, Kasoba kama Mnyeto. Ndio ana tabia ya kupiga pasi hizo za anakuwekea kwenye mstari ukimbie.
Ni Dickson Job peke yake.
Job, yeah, Job, yes, Dickson Job.
Job, ndo apiga through balls.
Alipiga hiyo, alikuwa anamkimbiza Ikangalombo, ilipigwa ile pasi. Yule jamaa amekimbia, sawa, ameunasa mpira lakini pumzi ishakata kaanguka.
Yes. Mimi naombeni niwaongelee Cosmo.
Lakini kwa upande wangu nikimzungumzia Buba, mimi namchukulia kama ni mchezaji ambaye Yanga walimsajili kimikakati. Ni kwa sababu ya kuhitaji winga, typical winga pale ambapo timu inapohitaji
Transition.
kasi, transition, pengine timu iko chini inatakiwa kuingia kwa mipira haraka.
Yeah.
Na bahati nzuri mimi namchukulia Buba kama ni miongoni mwa wachezaji wenye bahati kubwa sana. Na matumaini atafanya kitu kikubwa sana Buba, tofauti na watu ambao watategemea. Cha kwanza, unaanza mchezo wa kwanza, sawa? Na mgongoni namba ngapi? 13, sio? Namba 13. Umefunga dakika ya 13. Umekuja kufunga tena dakika 23. Kuna kitu kinazungumza pale katikati.
Tatu tatu.
Ni mtu mwenye bahati. Na mtu mwenye bahati utakuwa unakumbuka wakati anaingia Fiston Kalala Mayele hakuingia na kelele nyingi. Inamaanisha imemweka mtu kutokuwa na pressure. Na ameingia katika mchezo wa kwanza nafunga magoli ambayo anatoka akiwa na mudi. Ina maana michezo inayofuata kama ataendelea na mwendelezo mzuri, tutaona ile quality ya mchezaji ambayo comfortable, yani kelele, hakuna kelele nyingi sana. Kwa hiyo mimi namuona ni mchezaji ambaye ameingia na bahati Yanga. Unajua wachezaji msione hivi mnaona hivi. Yani anasikia makelele yana matarajio makubwa nyuma yake, kuna mzigo anakuwa mkubwa ambao unamtisha, mwisho wa siku
Barikiwe sana. Sure.
Yeah.
anakuja kukosea, anakutana na vitu ambavyo ana overplay, ana miss baadhi ya vitu, anatoka kwenye njia. Sasa huyu ameingia, hakuna nyimbo zilizoimba kuhusiana na Buba.
Kama Depu.
Unajua nyatu nyatu yake itambeba sana hii.
Hakuna yeye alivyoingia ndani,
Hii nyatu nyatu hii itambeba, hamna pressure.
alivyoingia ndani ya Yanga hakuna mtu amempa matarajio makubwa, ila sasa ameshaanza kuonyesha, watu washaanza kuonyesha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi namuona ni mchezaji mwenye bahati ambaye ataonyesha kitu ambacho watu hawakutarajia.
Ilikuwa kimya kimya.
Ni Mayele mpya huyu, inawezekana. Nakwambia
Ngoja kwanza sisi bwana usikimbize hivyo. Hem, tuambie nini?
ni Mayele mpya.
Buba.
Buba.
Anatokea pembeni, ndio ni winga, lakini Mayele mpya.
Of course.
Yaani kwa namna ambavyo, yeah, kimya kimya.
Yaani Mayele aliingia bila heshima, Mayele aliingia bila matarajio makubwa.
Yeah, nyatu nyatu ile, yeah.
Mayele alianza kufanya kazi taratibu ye mwenyewe akijiconvert mwenyewe, mwisho wa siku jamii kaanza kumjua kama ni mchezaji.
Okay, nimekuelewa.
Na nimezungumza Yanga amemchukua kwa matarajio ambayo Yanga wanataka kumtumia kwenye mechi ambazo zinahitaji mawinga.
Hata Pacome naye aliingia kimya kimya.
Atatumika kwenye mechi hizo.
Yeah, kimkakati kama unavyosema.
Kuna kipindi atakaa nje, lakini atakapokuwa anatumika atawapa kitu kipya. Lakini tutakuja kumdadavua ubora wake jinsi anavyo anajambulika.
Okay.
Ukimwangalia mchezaji hapo alikuwa anazungumzia kuhusiana na mchezaji ambaye anacheza timu ya kawaida.
Ball handle.
Yaani mchezaji hata kama unacheza na watoto wadogo utaonekana jinsi ambavyo una converse na una convert nafasi, speed.
Yes.
Leo mmeelewana leo?
Unapokuwa na uwezo wa kushare na watu wengine, unaona kabisa huyu ni mchezaji.
Yes.
Okay.
Umeelewa?
Yaani JK kidogo tusiza. Yaani mchezaji ukimrushia mpira si udake.
Ila asijisahau akalewa sifa.
Basi. Yes. Mimi ni